Na wasanii ambao mko mahali hapa, kwa niaba ya wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tumekuja kujumuika pamoja na wasanii ambao mko mahali hapa. Nandy binti yetu, tukupongeze. Naomba tumpigie makofi. Umetuelewa sisi wizara, lakini pia umemwelewa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba umeweka baraka jioni ya leo kwa binti huyu. Ndugu zangu, sisi kama wizara tunatamani sana vipaji kama hivi viibuliwe, vitambuliwe, lakini vipaliliwe, vilelewe, vifike mbali. Mmeona binti yetu ambaye ameperform jioni ya leo, nyimbo zake zote tatu ni nyimbo zenye ujumbe. Wa kwanza amesema hakupendi, lakini tunatamani upendo utawale kwa kila mmoja. Ujumbe huu ambao umeutoa unagusa familia zetu, unagusa jamii zetu. Kupitia wimbo huu wa binti yetu, maana yake tunakumbushwa kupenda. Lakini wimbo wake wa pili amesemaje? Anamchukia. Unamchukia, ila umsamehe ili Mungu akufungulie baraka. Sio kwamba yeye katendwa, hapana. Huu ujumbe unagusa na wengine pia. Lakini watatu akasema wanapendezana, manake wanaruka pamoja, manake kuna baraka pia katika kuruka pamoja au kutembea pamoja. Kwa ndugu zangu wasanii, sisi kama wizara tunampongeza sana Nandy kwa kuwa ameibua kipaji hiki na sisi tumekiona ni kizuri sana, na naamini kila mmoja hakuamini kwamba kwa mara ya kwanza nyimbo hizi umeziimba vizuri sana. Hongera binti yetu, tumpigie makofi. Mimi nimefurahi sana, zote tunatamani, unaona washabiki wanatamani kila mmoja zile nyimbo zirudiwe zote tatu, manake umeziimba vizuri. Hata ungeimba mpaka asubuhi tusingechoka. Kwa hiyo sisi tunakupa hongera, tukutakie kila laheri. Ndugu zangu, kwa Watanzania, serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wetu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameipa kipaumbele sekta hii ya sanaa. Mnafahamu, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa, mnafahamu ni majuzi tu tumezindua mfuko wetu wa utamaduni pamoja na sanaa. Kupitia mfuko huo tutaendelea kusupport, tutaendelea kuwatia moyo wasanii wetu, na miongoni mwa vipaji kama hivi ambavyo vinatakiwa kusaidiwa, kutiwa moyo wafikie ndoto zao, pamoja na hiki cha Yammi. Yammi ni kitu kizuri, ni kitu ambacho kina ladha, mnakiona. Sisi kama wizara Yammi tutakuwa pamoja na wewe, tutakuwa na msanii wetu Nandy, na amekuwa siku zote ni msanii ambaye kwa kweli nyimbo zake mnafahamu zinakonga nyoyo za Watanzania na dunia. Sisi kama wizara tuahidi kwenu tutashirikiana. Ndio maana jioni ya leo tuko hapa. Kwa wale ambao wana vipaji vizuri kama hivi, kama hiki cha Yammi, msisite kutushirikisha kupitia vyombo vyetu. BASATA wapo, wanakuwa pamoja nanyi. Tuko na dokta pale, mnamfahamu, amekuwa akiwahudumia. Tutaendelea kuwahudumia. Lengo ni kwamba kila mmoja mwenye kipaji chake basi afike mbali. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akitupa support kama wizara, na sisi tunashuka huku chini kuwa pamoja na ninyi ili kuhakikisha vipaji vyenu vinafika mbali. Mwanangu, umeimba vizuri, sisi tunakutakia kila laheri, lakini pia tunashukuru Mheshimiwa Nandy, tunakushukuru. Usichoke mdogo wangu, endelea kuwashika mikono watoto wa kike. Kupitia lebo yako hii, tunaamini kwamba watoto wa kike watakuwa salama, watatiwa moyo, watasaidiwa. Maana yake vipaji vile ambavyo viko mitaani utavileta pamoja kupitia lebo hii. Kwa hiyo Nandy, tunakupongeza, wizara inakupongeza, Watanzania wanakupongeza kwa kutupatia kipaji hiki na kitafika mbali. Mwenyezi Mungu awatangulie, tuko pamoja, asanteni.